Mlango wa 23, babu nahi an masi dhakari bil yamin inda alhajati, katazo la mtu kugusa tupu yake ya kiume kwa mkono wake wa kulia wakati anakidhi haja, na vile vile mwanamke hatakiwi kugusa tupu yake wakati anakidhi haja. Qala Imamu An-Nasai rahimahullah, akhbarana Yahya ibn Durusta qala akhbarana Abu Ismaila wa huwa al-Qannad قال حدثني يحيى بن أبي كثير أن عبد الله بن أبي قتادة حدثه عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا بال أحدكم atakapokojoa mmoja wenu, atakapofanya haja ndogo mmoja wenu, fala ya'khudh dhakarahu biyaminihi, asikamate dhakari yake uume wake kwa mkono wake wa kulia. Hadithi ameisimulia Imam Ahmad. Hii ni katika hadithi ambazo zinazungumzia adabu zile ambazo sisi tumefundishwa na sheria na dini yetu, hasa katika usafi na mambo mbalimbali, juu ya sisi kutilia umuhimu sana katika kubakia katika nidhamu bora ya tahara na usafi. Kwa hiyo mtu asishike dhakari yake kwa mkono wa kulia, kisha mkono huo huo anakula, mkono huo huo anafanyia kadha wa kadha. Hadithi ya 25 asema Imamu An-Nasai rahimahullah, أخبرنا هناد بن السري عن وكيع عن هشام عن يحيى وهو ابن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل أحدكم الخلاء, atakapoingia mmoja wenu chooni, fala yamassa dhakarahu biyamini, asiguse ume wake kwa mkono wake wa kulia. Hii ni hadithi aliyoisimulia Imam Ahmad na vile vile Imam al-Bukhari na Muslim. Bado tunaendelea kujifunza adab za kukidhi haja.